Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniachie location yako, niambie unanitazama kutoka sehemu gani. Kwa wewe na wale ambao wanafuatilia kwa ukaribu kabisa tour ya William Samoei Ruto Nyanza, kuna vitu vitatu vya haraka haraka unatakiwa kuwa umegundua. Kitu cha kwanza, vita ambayo wanapiga ODM ni tofauti kabisa, ni kama usiku na mchana na vita ambayo wanapiga wananchi. Angalia wananchi, wananchi wanamtaka mtu ambaye siku atapata ile nafasi awaangalie, awasikilize, yaani awasaidie kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo vinawaumiza. Hivi vitu ambavyo wanalilia ni vitu ambavyo vinachangiwa na serikali. One of them ni hii housing ambayo sasa hivi inashangaza sana kuona ODM ina support kwamba ni kitu kizuri, kitu kizuri, kitu kizuri. Kumbe ma scripts ni nyingi sana hapa, mchezo unaendelea nyingi kubwa sana, mtazamaji wangu, sio kama unanielewa. ODM ukiwaangalia vizuri hawa watu wanapiga kwanza, hawa watu wanatafuta ni njia gani hapa, wanapiga mipango, in fact wanaweka mipango ya namna gani tutaingia kwenye serikali. Angalia vizuri, na ndio maana utakuta kuna narratives zinauzwa sasa hivi huko kwamba Raila amehangaika sana. Okay, tumeitafuta sana, wacha nitumie lugha nyepesi, tumetafuta sana hii kitu lakini hatujawahi kupata, you understand? So hiyo njia, na ndio maana kuna hizo mabango ambazo zimeandikwa Mjaluo must calculate, sio kama unanielewa. So kuna njia ambayo wamekuwa wakifuata lakini hawajawahi kufanikiwa. So kuna njia nyingine ambayo wanataka kujaribu and wanaamini kupitia Ruto wanatoboa kabisa, na ndio maana lazima wamsupport ili waingie kwenye serikali. So ODM it's all about kuingia kwenye serikali, it's all about kupata nafasi zingine ambazo hawajawahi kupata, and wananchi it's all about kupata mtu ambaye anaweza akatusaidia. So yani hapa watu wanaenda kwenye njia tofauti sana, ODM tofauti, wananchi tofauti, na ndio maana unakuta ODM sasa hivi wana hasira, I mean wananchi wana hasira sana na ODM. ODM number 2, kama bado unaamini Raila anapokuambia sipo kwenye serikali, ndugu yangu unalala, unafaa uamke. Tena uamke haraka haraka sana. Wewe kama bado unaamini Raila akikwambia bana sipo kwenye serikali, unaamini? Raila yupo kwenye serikali. There is no way atapeleka watu huko alafu watu wake wanafanyaga vitu ambavyo yeye hajui. Yeye kukaa kwenye serikali inamaanisha number one, kuna baadhi ya vitu vyake ambavyo vinafanyika pale, ideas, si nini, directions ambazo anapeana, wale ni watu wake, ndugu yangu, trust me. So mwisho wa siku vile vitu ambavyo vinafanyika pale ndani, ana mchango once anachangia kwenye movements kwenye yeye anaposema housing ni nzuri, kwani unadhani yeye ni nini anajaribu kufanya? Ni nini anajaribu kufanya? Trust me, Raila yupo kwenye serikali. Number 2, kama bado unaamini eti siasa za watu wetu ilishaisha, ilishapitwa na wakati, bado inafanya kazi, it's functioning. Yes, Raila na Nyanza, nyie mnaelewa relationship ikoje, wamempenda muda mrefu sana. And chochote ambacho anasema, imagine leo hii Raila angesema hatutaki Ruto, wale hawangemkaribisha Ruto. Na kwa sababu Raila amekuwepo, wale lazima wamkubali Ruto. Uwepo wa Raila ni muhimu sana kwenye tour ya William Samoei Ruto Nyanza. Number one, ina confirm kwamba baba yuko ndani. Yaani nyinyi hamuelewi tu vitu. Baba yuko ndani ya serikali. Kama baba hangekuwepo pale, ndio ungeona vituko vya mtu anasema one time huko nyuma, mwingine anasema hizo maheckling manini hizo, lakini Raila anapokuwepo vitu kama hivyo huwezi ukaona. Na ndio maana Raila yuko pale, ana confirm tu, hata Ruto mwenyewe alijua baba lazima ukae hapa ndio ionekane kabisa unanisupport. Sababu usipokuwepo hawa watu wataona kama hey, so wewe kuwa hapa and baba anasema kwenye video kwamba jamani, we know what we are doing. We know what we are doing. Wachana na hizi stories ambazo zinaendelea hapa za ozi nini nini. Wale watu wako pale kwa ajili ya kupata vitu vingine ambavyo hawajawahi kupata. That's it. Na wananchi na wao kama kawaida wameingia hiyo box and they are like, huu ni mtu wetu, ameamua hii ndio direction ambayo tunatakiwa kuenda na hakuna kitu kingine tuna. So kama bado yani wewe ulikuwa unaamini mtu wetu iliisha, hizo siasa za mtu wetu bado zipo. Bado zipo kabisa. And before hata nikupe narrative namna ambavyo sasa inauziwa kule, unatakiwa kumsikiliza Raila Odinga, kwa sababu hapa lazima pia tuzungumzie shamba ambalo baba ametoa, kwa sababu kuna hizo taarifa. And of course kuna mtu anashangaa, ai, umeendaje baba amepeana shamba hivyo for free, 5 acres for free kabisa.
Affordable housing zijengwe, yani hata hapati kitu. Ai, haiwezekani. So msikilize hapa baba alivyoongea baada ya William Samoei Ruto kuingia Nyanza.
Ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Basi kabla sijapatia gavana wetu, wacha nimuite kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba atuzungumzie.
Ha! Ha! Kisumu hoye! Kisumu hoye! Kisumu hoye! Jothurwa! Jothurwa! Jothurwa umor! Jo Kisumu umor! Jo Kisumu oil! Jo Kisumu oil! Jo Kisumu ochiek! Ochiek! Ah, lingane uru. Haya. Haya. Adwaro mondo uling' ane jothurwa. Jothurwa. Nyoro nya biro ka godhiambo. Nya wacho ni kawuono abiro gi welo ka. Ok ineno ka kelo gi koso? Ok ineno ka kelo gi koso? Kawuono waduogo ka mar keto mise mar gero udi. Udi ma nengogi ni piny mibiro miyo jopiny modak ka. Udi madhi 1,000 gi wiye. Uwinja maber jothurwa? Uwinja? Iluongo ni Affordable Housing Program. Uwinjo jothurwa? To kata kamano, adwaro ni mondo uling' ane mokwongo awach gi Kiswahili mondo piny te owinji. Uwinja maber? Tumekuja hapa kwa mradi hii ambayo umeona leo Rais Ruto ameweka msingi ya kujenga manyumba ya bei nafuu kwa wananchi. Hii ni moja ya mpango ya serikali ya kusaidia wananchi. Hii mpango ya manyumba ya hali ya chini ni mpango ya serikali, na hii mpango tulianza zamani sana. Maana yake tuko na shida tano. Haki ya kibinadamu ya kwanza, haki ya kuishi. Pili, haki ya chakula. Tatu, haki ya malazi. Nne, haki ya afya njema. Tano, haki ya elimu. Sawa sawa. Haya ndiyo maadui matano ambayo tunapigana nayo. Ndio sababu serikali imeweka hii mpango ya Affordable Housing Program. Sawa jothurwa? Sawa sawa. Ndio sababu sisi hapa tumepeana hapa ekari 5 kwa serikali ijenge manyumba kwa wananchi wetu. Lakini kutakuwa ni miradi ingine hapa, shule itajengwa hapa, hospitali itajengwa hapa, na kutakuwa vile vile na viwanda hapa. Sawa sawa jothurwa? Mnanielewa vizuri? Sasa, halo, halo, halo. Sisi tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali ingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Baba, endelea siendelee? Endelea siendelee? Endelea siendelee? Kwa jothurwa, jothurwa, uwinjo maber? Nawacho ni jothurwa ni wang'eyo kuma wadwa dhiye. Wang'eyo kuma aye, wang'eyo kama wantie, wang'eyo kama watimo nadi. Wang'eyo kama watimo nadi. Joluo nowacho, agonu ngero moro.
Joluo nowacho ni jowi mager emichuogo piene. Jowi mager emitimo ang'ono? Jowi mager emitimo ang'ono? Emomiyo wang'eyo kuma wadhiye. Wang'eyo kuma wadhiye. Wachuogo kuot, ok mano jothurwa? Jothurwa uikru. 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 Joma oikru oting'ne badgi ane. Halo. Halo. Halo.
Na ndio maana nimekuambia mimi kwamba Raila yuko ndani, and hata yeye mwenyewe mwishoni anazungumza kwa lugha ya Kijaluo kwa wale ambao hawajaelewa. Yeye anajua anachokifanya. In fact wao wanajua wanachokifanya. So hii confusion ambayo mnaonaga tupo kwenye serikali hiyo, achana hiyo, tupa nje kabisa. Wapo kwenye serikali na wanajua ni sehemu gani wanaelekea. Na mtu ambaye yupo kwenye serikali jamani, yani sio lazima mtu aende shule ndo ajue kama huyu yuko ndani ama yuko nje. It's something ambayo inaonekana tu. It's something ambayo inaonekana tu. Huyu sio mtu ambaye utaanza kusema ananichanganya hapo kwa kuongea kwake. Kwa kuongea kwake unaona anamsupport like 100%. Wewe kuna sehemu umesikia anazungumzia eti extrajudicial killings sijui na abduction. Wewe umesikia? Umesikia akiongelelea? Wewe umesikia anaongelelea swala la compensation watu ambao walifariki? Ipo? Hakuna. Umesikia akizungumzia sijui ufisadi sijui nini nini? Hakuna. Hivyo ni vitu ambavyo wanaongeaga watu ambao hawapo kwenye serikali. So ukiona anaongea hivyo vitu unatakiwa kuelewa tu jamaa huyu yuko ndani. Ndani yao wana mipango yao na namna, but cha ajabu ni kwamba watu tayari washafanya nini? Washakubali. And kuna swala la Raila kutoa ekari 5 za shamba, umenielewa? So kuna shamba hapo ni kama ame donate like 5 acres itakuwa inatengenezwa affordable housing, and people are like hiyo ni retirement benefit, kitu kama hiyo, and ni kama Ruto anampa kama zawadi kwamba wewe jenga hapa, yani shamba yako unaweza ukajenga hapa, then hiyo tumekupa. According to reactions kutoka kwa watu, they are feeling like hiyo amepewa tu Raila Odinga kama zawadi, and wanaona kupeana shamba for free hivyo ni noma. And pale ni Kisumu, ni sehemu, ni prime place, yani ni sehemu ambapo mtu akijenga kitu chake kinaweza ikafanya vizuri sana. So unataka kuniambia Raila anaweza akapeana shamba hivyo for free? Of course, number one, mnatakiwa kuona picha ya kwamba Raila anajali. You understand? Raila anajali. But again, mimi ukiniuliza nitakwambia hapa kuna uwezekano mkubwa kabisa shamba hiyo ambayo imepeanwa, anaweza kawa anapeana shamba, lakini kitu ambacho atapata baada ya kupeana shamba ni kubwa kuliko hata ya shamba yenyewe. Yeah, sababu kama akitoa shamba, what about kama nyumba kama milango kama ngapi anaweza kawa amepewa, alafu zingine sasa zibaki kwa serikali. Wangapi wanajua? Nyinyi mnajua agreement. Mpaka unaenda unajenga kwa shamba ya mtu, wewe unakuja tu kutuambia ametupea shamba. Agreement ikoje? Hakuna mtu anasimama tu anasema chukueni hiyo shamba, hakuna. Na sio eti ndani ndani huko si nini, ni pale kwa barabara highway Kisumu, tena town city. Bana, hakuna mtu ambaye anaweza akapeana shamba hivyo free. So mimi I'm 100% sure mwisho siku ile shamba ambayo Raila amepeana pale atapata vitu. Achana na Ruto kitu ambacho anasema hapa.
Patia shamba yake ekari 5 tujenge nyumba ya affordable housing, watu wa Kisumu City wafaidike. Wapi nduru ya baba jameni? Wapi shukurani ya baba nione? Na ndio nimesema kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya serikali ya Kenya namwambia Baba Raila Amolo Odinga, asante sana kwa kutoa ardhi ili wananchi wa Kisumu tuwajengee nyumba ya affordable housing. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Jambo la pili, tunaenda hapa.
Ukitaka kujua namna ambavyo Wakenya wanahisi kuhusu hii affordable na kitu ambacho Ruto anafanya, angalia hata comments tu, yani wewe mwenyewe utaona. Angalia tu comments hapa. Kwa mfano, Standard Digital wamepost kuhusu, let me screenshot this, Wamepost kuhusu sijui ni allocation, sorry. Ni allocation. President Ruto allocates 3.5 billion for affordable housing project at Kirembe Grounds in Kisumu, with Raila Odinga donating 5 acres. Ruto is on a 4-day Nyanza tour ahead of Madaraka Day celebrations. Comments, new affordable housing landlord Baba. Si nimekuambia hakuna mtu ambaye anaweza kaamini kitu kama hiko eti donation sio nini. Hakuna. Mwingine anasema donation and Raila in the same statement. Anacheka, see how Raila of all the people donating 5 what? Baba now officially an estate owner. Then you say there is no exam capitations. Unajua hapo sasa ndio shida inaanzaga. Kwamba wananchi wanakaa hivi chini wanaangalia namna ambavyo Ruto ana allocate. Then sasa mtu anajiuliza sasa housing ndio sawa, lakini ni project yako hatukatai. But what about sasa hela za shule, exam capitation, hiyo nani atalipa? Wengine sasa wanalia kwamba sasa Nyanza ndo inapata vitu, Western haipati. Of course Mudavadi na Wetangula lazima wanaulizwa maswali hapo. Mwingine anasema Odinga family will be collecting rents for the next 30 years. Raila, we know can't just donate like that. Okay, it's not that easy, mtu kudonate tu shamba. Ekari zote tano mtu amedonate tu alafu there is nothing in return. Hiyo inaweza kawa ni vigumu sana. Mwingine anasema just say the government is building houses for Raila Odinga. It's called broad-based government. Raila suddenly becomes generous after joining Ruto. Maajabu, donating land for avoidable housing. The houses definitely belongs to Rao. Kuna mtu pia nimemuona anasema yani I wish wangejua watu ambao hawana makazi yani. Yani hata kwanza wale ambao yani vitu havikuenda vizuri, kama ni donation, sio kwa housing. Kwa housing bado Ruto anaweza akanunua shamba, bado anaweza akapata mashamba nyingi sana. Kuna watu ambao wamekwama na angeifanya hivyo like shamba imepeanwa watu, jamani kaeni hapa, jengeni manyumba zenu, na mjitafutie sasa sehemu za kufanya kazi. Sasa mimi nishawapea tu shamba na sehemu pa kuishi. Yaani ingekuwa poa kabisa kuliko kupeana housing ambao mwisho siku hata hatujui hela zinaenda wapi. Mwingine anasema we know you very well, he will be collecting rent the same way. Hakuna mtu ambaye anaamini, yani hakuna, like almost 99% are saying that baba anajua na baba na Ruto wameshikana hapa na wanajua vizuri kabisa hapa kuna mchezo inafanyika. Mwingine anasema Raila sells 5 acres grabbed land to government of the 3.5 billion allocated. What is Raila's stake? Ruto buy machine Kenyatta Hospital. Life of people matters than affordable housing. Kiambu children are perishing due to lack of doctor strike, and you are withdrawing 3.5 billion with a gossip girl, Raila Odinga, foolish man on earth. Unajua kitu ambacho kinauma wananchi sana ni namna ambavyo tuna mashida ambazo zinahitaji hela, shida ambazo zina, alafu ni hela ambazo kama zikitolewa zinawasaidia wananchi direct direct kabisa. Yaani unakuta mtu mwanaye amefariki hospitali kwa sababu madaktari hawapo kazi. You just imagine kitu kama hiyo. Sijui mashini ya nini huko Kenyatta haifanyi kazi. 3.5 billion imetolewa kwa ajili ya housing. Ruto anaisukuma housing mpaka yani unashangaa na kitu ambacho wewe unasukuma watu hawataki bwana. Kwani what's wrong with you? Ni nini mbaya? Ni nini hiyo unasukuma yani? Why are you doing that? But again watu wataona kweli. Watu wa Nyanza hawawezi wakaona hiyo. Kisumu Boys Roundabout became a base this morning. The usual suspects were in attendance. That 3.5 billion was deducted from my salary. Anyway, as we speak, I have my own house built on my one point of land. I wish all this money was used to fund free education in the country. Anyway, congratulations Raila and Ruto for forcing us to be your tenants. It's true. Yani ni painful sana kuona wanalazimisha hii story ya housing. Very, very painful. Mimi, I'm telling you. Ruto has given out our money. Raila has donated his personal land. Now I know. Nasikia they rejected Agwambo in ballot, but making same mistakes of electing the weak and incompetent just to call Raila hand to stabilize state. Aya, comments ndo zinanimaliza hapa. The only thing Raila donates is his time to attend burials. Right now, I'm sure he can hardly wait to attend Ngugi wa Thiong'o's funeral. Anyways, acha nisiendelee sana jamani. Kama kuna kitu kingine sijaweka vizuri, unaweza ukaweka hapa chini kwenye sehemu ya comment, lakini kikubwa zaidi subscribe ili wewe uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Vyeo, kuajiriwa kwa wahudumu zaidi na kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano. Madaktari hao ambao wamekuwa kwenye mgomo wa zaidi ya siku 40 sasa wameapa kuendeleza mgomo huo hadi matakwa yao yatakapotimizwa.
We are going to be on strike until the county government ends their strike, because this issue, if you see the doctors have left their workstations and currently they are on streets, is because the county government abandoned mediation that was through the labor office. They abandoned mediation through the courts of law, and they have also abandoned mediation in the boardrooms.
Fact, if anything, we are even fighting for the rights of the citizens. If you come to hospitals and things are not working, what do you want a doctor to do? What do you want a doctor to do? If equipment is not working, don't expect the doctor to do a miracle. All we are saying is we want things to work in this county so that we can also execute the passions that we went to school to do.
We'll only go back to work when all our three issues in the strike notice are taken care of. We urge the county to step up and be the governance, to offer the governance that is required to its